Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana updates zote ambazo zinatrendi kwa mtandaoni. Tupo na Hamisa Mobetto na Wadaku. Wameweza kuchukua picha yake Hamisa ya ile ambayo akapiga picha amekaa kwenye gauni lake la pink na kuja kuiposti kwenye peji za Udaku. Na watu wameweza kufunguka mambo mengi sana kiukweli sana Hamisa Mobetto. Hasasa ni swala la Fred kuachwa na Fred kwamba Hamisa bana alitoa mimba Fred na Fred akaamua kumpiga chini na ile mambo ya sherehe ndoa haipo tena, japokuwa ilikuwa ni kwao, ilikuwa ni siri, walikuwa hataki kutuambia kwamba yeye ndo anaolewa au ni mtu mwingine. Fred alikuwa na ficha, Hamisa alikuwa na ficha pia, lakini sasa hivi Whozu baada ya kufanya interview na kuweza kutuaminisha kwamba yeye ndo alikuwa anatakiwa aolewe mwezi huu wa sita tarehe 16 na ndoa imeshagairishwa kwa sababu ya kutoa mimba. Watu wameendelea kumlipua huko kwenye peji za Udaku. Huyu hapa bana JM Udaku ameweza kuposti picha ya Hamisa Mobetto na kusema kwamba habari za mchana, afu kaka emoji fulani ya kupunga mkono. Wa kwanza kabisa alikuwa anaitwa Tuna, alikuja comment akisema kwamba huyu dada ni mzuri sana kiukweli, ni peace kali, ila shida tu katupiwa jini mnukanuka. Kila mwanaume anemkimbilia, kila mwanaume anayempata hawatulii naye, japo anategesha mimba lakini bado hadi watoto wanakataliwa. Da, hii dunia hii jamani, kwamba huyu dada ni mzuri, ni pisikali, shida inakuja katupiwa jini mnukanuka, kila mwanaume anamkimbilia hatulii naye, japo anategesha mimba lakini bado hadi watoto wanakataliwa. Da jamani, wewe una hakika gani watoto walikataliwa? Mtoto gani aliyekataliwa? Huyu hapa akaja akamjibu akasema kwamba wahi kwa dokta usije ukatufia bure, acha wivu na makasiriko. Huyu hapa akaja akasema mwingine, kaongea ukweli kabisa, watu wanafanyiwa mambo ya ajabu duniani humu basi tu. Yaani Hamisa ni miongoni mwa watu ambao wanateseka, anakataliwa kila kukicha. Ah jamani, huyu anasema kwamba jamani, kanenepa lini tena Hamisa wetu? Mbona jana alikuwa mwembamba tu, au mambo ya edit jamani? Huyu anasema kwamba chombo ya kaka yetu Rick Ross. Anasema kwamba mbona leo hajang'ara kama jana. Huyu anasema kwamba huyu dada Mobetto jamani ni mzuri, doremi go. Huyu anasema kwamba too much filter hadi tumechoka sisi. Huyu anasema kwamba hatujazikopi. Huyu anasema kwamba leo kanenepa. Anasema kwamba salama kabisa mzee mwenzangu aisee, naona mtoto ni wa moto. Anasema kwamba mimi nashindwa kuelewa leo hapo mbele amejazaje? Huyu anasema kwamba Hamisa mbona anabadilika kila siku, mbona jana hakuwa hivi, kulikoni? Mbona anabadilika badilika jamani? Ni sometimes labda na nguo. Unajua kuna nguo kivaa unaweza kuonekana mnene, kuna nguo kivaa unaonekana mwembamba. Kwa mfano nani alikuwa ni Mange Kimambi alikuja na uthibitisho wa kwamba mtu au binadamu akivaa nguo nyeusi inamfanya aonekane mwembamba. Kwa hiyo huenda pia nguo alovaa Hamisa imemfanya aonekane mnene pia, kwa sababu watu wanasema kwamba kanenepa, kabadilika, mbona juzi hakuwa hivyo, vitu kama vile. Huyu anasema kwamba Hamisa ni mrembo bila nyota ya kukaa mwenye mahusiano hana jamani. Hamisa ni mrembo eti bila ila alikuwa anamaanisha kwamba ila nyota ya kukaa kwenye mahusiano hana jamani, anaangukia wa kumruka kila siku, wanamwacha. Hata huyo Rick Ross aliyempata atamwacha tu baada ya kumtumia. Watu washa confirm sasa hivi Hamisa ni mali ya Rick Ross. Huyu anasema kwamba chombo ya Rick Ross, unasemaje mama? Huyu anasema kwamba du, leo cheusi aisee. Huyu anasema kwamba sisi wa Marekani tunaoishi Bongo hatujambo kabisa. Huyu anasema kwamba JJ nakuelewa sana. Huyu anasema kwamba hatujaziandika za mchana huu, unasemaje? Huyu anasema kwamba Rich Forever njoo ujibu huku. Anasema kwamba hizi picha anafanya onyesho gani kwani leo? Anasema kwamba Hamisa is too cute. Anasema kwamba nice Mobetto. Anasema kwamba Hamisa ni mrembo bila nyota. Anasema kwamba our babe. Anasema kwamba Rick Ross atajuta kumfahamu Mbongo. Anasema kwamba mimba ya Rick Ross muda sio mrefu tunaiona. Akasema sijaona kote, nimeona kovu jamani, kwamba yeye hajaona kitu kingine, ameona kovu tu la Hamisa kwenye mguu. Unasema kwamba za mchana ni nzuri sana Jay, na comment kwa Rich Forever unasemaje? Akasema watoto la Berea Rich Forever. Anasema tunangoja comment ya Rick Ross wetu, wewe usipumzikie. Watu wanaamini sasa hivi yani bila Rick Ross kuja comment kwa Hamisa Mobetto siku yao haijakaa sawa. Yani mambo kwa hajakaa poa kabisa. Unasema kwamba mimi sio timu Mobetto lakini this girl is winning, anifungulie tu tumalize tofauti zetu.
Na maisha yashapigwa block na Hamisa Mobetto kwamba yeye sio timu Hamisa, lakini huyu mdada ni moto sana, anifungule tu ngoma hizo tofauti zao, manake ukamwombe msamaha. Huyu hapa sema kwamba Jay, mbona unamsupport sana Hamisa? Sio bure anakulipa huyu demu huyu, kuna kitu unachokitafuta kwa Hamisa. Anasema kwamba sio bure Mondi alifanya cha maana kwa huyu mtoto. Anasema kwamba Rick Ross njoo ucomment haraka, sisi tunakusubiri. Anasema kwamba mwambie tumekoma. Huyu anasema kwamba kumbe ana kovu kwenye mguu jamani. Huyu anasema kwamba ila Hamisa jamani ni mzuri sana. Huyu anasema kwamba dada ananitesa huyu jamani. Huyu anasema kwamba naona Zari akiangalia hapa ana swimming ya umbo upya. Kwamba naona Zari alikuwa anamaanisha kwamba naona Zari akiangalia hapa anatamani aumbe upya ili awe kama Hamisa Mobetto. Kwamba timu Zari akikusikia blaza si ni dada utajuta kiukweli kwamba Zari anatamani aumbwe upya manake Hamisa akamzidi kwa kila kitu kwa uzuri. Sawa. Huyu anasema kwamba she is sweet, wanasema kwamba dada wa taifa huyu jamani. Huyu anasema kwamba mke wa Rich Forever. Huyu anasema kwamba jamani Hamisa utatua kila kukicha unakuja na kitu kipya afu umependeza zaidi. Wanasema picha ya Kakariki. Wanasema kwamba Pink Friday. Wanasema kwamba Hamisa mtamu wewe. Wanasema kwamba nzuri kabisa Jay. Wanasema kwamba mimi nashindwa kuelewa leo hapo mbele imekuwaje tena. Wanasema kwamba anasema kwamba mapaja kama paja kama paja jamani la moto. Wanasema kwamba Hamisa mwale yote amekuwa mweusi. Anasema kwamba jamani too much filter, tumechoka sasa sisi. Anasema chombo ya kaka yetu Rick Ross. Rick Ross ashakuwa na dogo zake Tanzania bana. Yuko vizuri eh? Watu wanashadia mabosi tu bana. Jamani na mimi nahitaji wadogo madogo bana, mje na mimi niwe bla zenu. Huyu anasema kwamba huyu dada ni mzuri sana kiukweli. Huyu anasema kwamba Kalima story, no sorry, huyu anaitwa Kase Blasius. Anasema kwamba Jay utakuwa unalipwa kiukweli kumposti kila siku unamposti Hamisa Mobetto na unamsifia, na hisi sio bure, unalipwa chochote wewe. Huenda anaweza kuwa analipwa kwa sababu yeye amefungua page yake kwa ajili ya mambo yake. Kwa hiyo ukiona mtu anampost ujue kuna kitu, kuna maelewano fulani hivi au ni shabiki yake anayempenda. Wanasema kwamba Rich Forever naye analipwa anavyo comment, acha makasiriko wewe. Kwamba anayesema kwamba huyu hapa atakuwa analipwa kumposti Hamisa Mobetto anaulizwa je, Rich Forever naye anapokuja comment kwa Hamisa Mobetto analipwa? Wewe una maoni gani? Weka comment yako hapo na sisi tutapita nao kwa taarifa nyingi zaidi. Tukutane baadaye. Na kwa wewe ambaye hujasubscribe, bonyeza neno subscribe ili uje uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tunakuwa tunapeana kila siku. Tukutane tena baadaye endapo Mola akijalia.